Tunyanyua mikono yetu juu hivi. Tunyanyua mikono yetu juu. Makofi ya juu. Wa, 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 wa. Oh, tumeona.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Umetutoa.
Umetutoa mbali, mkono, uliona pekee.
Eh, Baba. Baba. Chini, chini, chini.
Chini hata juu, watu unawainua.
Sifa.
Utukufu ni zako milele.
Tutasifu.
Sifu jina lako milele, tutakusifu daima, mwema tutaishi kwako.
Eh, tumeona.
Tumeuona wako Bwana,
Mkono. Eh, Baba.
Bwana ni makuu
Oh, umetutoa.
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, uliona pekee.
Eh, Baba. Baba. Chini, chini, chini.
Chini hata juu, watu unawainua.
Eh, Baba.
Na utukufu ni zako milele.
Hakika.
Jina lako tutakusifu,
Milele. Daima.
tutaishi kwako.
Haleluya, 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 haleluya. Ehe. Aha. Aha. Lea karibu, haleluya. Ehe. Tumeona.
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Mkono. Eh, Bwana. Umetutoa.
Umetutoa mbali, mkono, uliona pekee.
Ukatushika. Eh, Baba. Chini, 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 chini.
Chini hata juu, unawainua.
Watu. Eh, Baba.
Na utukufu ni zako milele. Twasifu jina lako milele, tutakusifu wema, tutaishi kwako.
Daima. Eh, Baba. Haleluya, haleluya. Doze, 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 doze. Aha, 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 aha. Haleluya. Sasa utaenda kumpa jirani yako heri ya kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Aha, aha. Salimia jirani yako kwa jina la Yesu. Salimia jirani yako kwa jina la Yesu. Salimia jirani yako kwa jina la Yesu. Aha. Zunguka, tunafikisha watu watano. Usikae mahali ulipo, zunguka, zunguka. Aha. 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 Msalimie jirani yako kwa jina la Yesu. Ehe. Tunaenda mtu wa pili. Aha, aha. Aha, aha, aha. Oh, msalimie jirani yako kwa jina la Yesu. Ehe. Mtu wa tatu. Ehe. Aha, aha. Msalimie jirani yako kwa jina la Yesu. Ehe. Aha, aha. Tunaenda mtu wa nne. Aha. Msalimie jirani yako kwa jina la Yesu. Sasa huyo mtu wa tano amebeba baraka zako, amebeba ushindi Lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. Sijui nini Yesu amefanya. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Hey, ninakushukuru Bwana. Ulio yatenda kwangu ni mengi, umenifutia aibu Baba. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, Yesu wangu Baba, nina kushukuru.
Usharika sema, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Mwaka huu kuna watu wamepewa majina, kuna watu wameitwa mama mwaka huu, kuna watu wameitwa mameneja mwaka huu, kuna watu wameitwa wake mwaka huu, kuna watu wameitwa waume mwaka huu. Tuna kila sababu ya kumwinulia Mungu ibada, kwa maana anastahili ibada zetu. Haleluya. Rabosekete. Yes Lord, unastahili Mfalme. Yeah. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Usharika tuimbe, kama sio wewe Bwana. Yes Lord. Kama sio mkono wako Yesu, kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe Bwana uliyenitetea, uliyenipigania mimi nisiyestahili, kama sio wewe Bwana.
Kupigania na vingapi? Kakutetea na vingapi? Yes, anastahili ibada hii. E Baba, pokea ibada yetu. E Baba, pokea ibada yetu, kwa maana unastahili tukuzo, kwa maana unastahili kuabudiwa peke yako Mfalme. Kama sio wewe tunakiri Bwana, tusingekuwa hapa. Kama sio wewe tunakiri Bwana, tusingefika mahali tulipo. Kama sio wewe tunakiri Baba, tusingekuwepo mahali hapa. Afya tulionayo ni kwa uwezo wako. Pumzi tunayoivuta saa hii ni kwa nguvu zako e Bwana. Ni neema tu Bwana, ni huruma na rehema zako Jehova. Pokea ibada zetu Bwana, pokea ibada hii e Bwana, kwa maana peke yako unastahili Yesu. Kama sio wewe Bwana, tunakiri kwa mioyo yetu tusingekuwa hapa. Kama sio wewe, tunakiri kutoka moyoni, e Bwana, umetupigania. Umejawa na rehema na rehema tele. Baba wa huruma, umejawa na huruma na upendo tele. Wewe Bwana.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu. Hakika wewe ni mwema Bwana. Tumeona matendo yako makuu na ya ajabu katikati ya maisha yetu. Asubuhi ya leo Mungu tunakushukuru kwa kuadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Umezaliwa ili utufungue vifungo. Umezaliwa utuokoe katika vifungo, katika dhambi. Utuokoe katika utawala wa shetani. Ututoe katika laana na mikosi. Ututoe katika mahangaiko. Na kushukuru Bwana kwa asubuhi hii. Neno lako likamfai kila mmoja Mungu anayekwenda kusikiliza ujumbe huu, ili akapate kubadilishwa staili na maisha aliyonayo yakakupendeze wewe Mungu. Ingia ndani yetu Bwana Yesu, uwe rafiki yetu, tukusherekee kwa furaha na kwa amani, na utuongoze katika maisha yetu ya kila siku. Imarisha mahusiano yetu na Mungu, karabati maisha yetu ya ndani na ya nje katika jina la Yesu. Magonjwa yote, usumbufu wa kila aina, nguvu za giza zikasambaratike sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu ikaendelee kunena mema hapa katikati ya ibada hii, ili sisi sote Bwana tukakupe mioyo yetu kwa furaha katika jina la Yesu. Amen. Tukiwa tumesimama, fungua kitabu cha Luka sura ya pili, Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya pili aya ya 15 hadi ya 20. Luka sura ya pili aya ya 15 hadi 20. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyu mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kaeni. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetupa kibali siku ya leo kushiriki ibada hii takatifu ya kuadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Alishazaliwa, leo ni kumbukumbu, ni happy birthday.
Asubuhi nilipoamka nilikuwa namwimbia rafiki yangu happy birthday to you, rafiki yangu Yesu. Nikaimba wimbo ule kwa furaha, alafu nikampa na zawadi. Unajua hapa sisi wote leo tuna furaha, tuna shangwe, tunarukaruka, tumependeza, tumeandaa mapochopocho, maanjumati, pilau, kuku, wali mweupe, biriani, bia, soda kwa wale wa bia. Lakini leo tunapotafakari habari ya Krismasi, tunaandaa nini cha kumpa huyo mtoto aliyezaliwa, huyo Yesu? Unapoalikwa na rafiki yako kwenda kwenye happy birthday kushangilia, unabeba zawadi. Uendi mikono mitupu. Huwezi kuimba happy birthday to you, unakula keki ya watu alafu unaondoka bila zawadi. Wewe mwenyewe shahidi, na unaandaa kweli zawadi ya nguvu. Leo umemwandalia Yesu zawadi gani? Umeandaa zawadi kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kwa jirani yako, na anatoka mbali kuja kusherehekea Christmas. Umesahau zawadi ya kumpa Yesu, umekumbuka zawadi ya rafiki yako. Tafakari ujumbe huu siku ya leo. Utafute cha kumpa Yesu kwanza kabla ya kuwapa wengine zawadi nyingine. Tumekuja kanisani kumshukuru Mungu kwa kutufikisha leo. Tumekuja na sadaka zetu, na katika sadaka hizo, sadaka ya muhimu kabisa usikose kumpa Yesu ni moyo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo Yesu kazaliwa aingie ndani mwetu, maishani mwetu, afanye mapinduzi ya kweli ya maisha ya rohoni. Dhambi imekuwa sugu katika maisha, dhambi inashindwa kuondoka ndani yetu, si kwa sababu dhambi haiwezi kuondoka, hatuna ushirika na huyo Mungu. Na Yesu amezaliwa kuleta ushirika kati ya binadamu na Mungu. Ndiyo maana katika kitabu cha Isaya yeye anaitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja na wanadamu wote. Amezaliwa Mwokozi. Leo kichwa kinasema Mwokozi amezaliwa. Amezaliwa kweli kweli, haleluya. Tunashangilia. Nafasi gani amepata Yesu? Swali lako mwenyewe. Biblia inasema katika Injili ya Luka sura ya 2, Yusufu na Mariamu, ukianzia pale juu mstari wa kwanza kabisa, Yusufu na Mariamu waliishi Nazareti. Nazareti ilikuwa ni kaskazini mwa Palestina, lakini mji waliotakiwa kuishi kisheria ulikuwa ni mji wa Bethlehemu alipozaliwa babu yao mzee Daudi. Kwa hiyo serikali ilipotoa amri kwamba watu wote wahesabiwe sensa, ilibidi Yusufu na Mariamu wafunge safari kuelekea kwao mjini kwao Bethlehem. Sasa wengine wanafikiri sensa imeanza jana. Sensa ilikuwepo tangu wakati wa Yesu, watu walikuwa wanahesabiwa tu. Ingawa sensa siku hizi imekuwa ngumu, ukimhesabu mtu anakuuliza maswali, unataka unahesabu iweje? Unataka kuniloga? Sensa ni kwa maendeleo. Kiongozi wa nchi lazima ajue watu wake, ajue namna gani ya kuwafikia na kuwahudumia. Sensa ya nchi zetu, maana yake serikali inatuongoza kwa ukaribu, inatuhudumia kwa ukaribu, kujua mahitaji yetu kama vile elimu, afya, maji na kadhalika. Kwa hiyo serikali ile ya Kaisari Augusto ilifanya sensa kutaka kujua idadi ya watu kwa maendeleo yao na taifa lao. Yusufu na Mariamu wakasafiri kwenda Bethlehemu. Walipofika Bethlehemu, mji ulikuwa ushajaa watu waliotoka sehemu mbalimbali, wamekuja kuhesabiwa. Na Yusufu na Mariamu nao wamefika pale kwa ajili ya sensa. Bahati mbaya wamekosa nafasi, nyumba za wageni zimejaa, maeneo mbalimbali watu wamefurika. Wakapata nafasi katika zizi la wanyama.
Biblia inasema ikawa katika kukaa kule kwenye lile zizi la wanyama, siku zake za kuzaa zikatimia, Mariam akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe. Sasa mazingira hayo ya kuzaliwa kwa Yesu ukiyatafakari kwa undani, unaweza ukajiuliza maswali. Hivi Mwokozi anazaliwaje katika mazingira magumu namna hiyo? Katika zizi la wanyama, hori la kulia ng'ombe. Ina maana Mungu alikosa mazingira mazuri azaliwe Mwokozi? Mungu alishindwa kuandaa sehemu safi azaliwe Mwokozi? Kuna sababu. Kazaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe, sawa, sio shida. Mazingira magumu namna gani? Sawa, sio shida. Tunachojua kazaliwa kwa kusudi la Mungu atuokoe sisi, na nuru hiyo imekuja kwa kusudi ili ituangazie sisi tuliokuwa tunaishi katika nchi ya uvuli wa mauti. Antifoni inasema wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Nuru gani hiyo? Nchi ya uvuli wa mauti, nchi gani? Na hao wanaokaa kwenye hiyo nchi ya uvuli wa mauti akina nani? Kama huna ushirika na Mungu, wewe uko katika hiyo nchi ya uvuli wa mauti. Lakini ashukuriwe Mungu, amekuja kututoa huko, nuru imetufikia. Ndio maana ya Christmas. Na nzuri zaidi, amezaliwa arudishe uhusiano, ushirikiano na maisha yetu na Mungu yakae sawa. Ameleta amani, ameleta furaha. Christmas sio siku ya balaa, sio siku ya kugombana, sio siku ya chuki. Ukisoma kwenye Hesabu, kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 9 aya ya 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, anasema Isaya, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, naye ataitwa jina lake huyu Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, tena Baba wa milele, tena mfalme huyu wa amani. Yesu Kristo ameleta vyote vilivyo vyema kwa Mungu kwa ajili yetu. Kuzaliwa kwake katika mazingira magumu kama hayo, sisi tuweze kuishi vizuri. Amezaliwa katika hali duni ili sisi tuishi mahali pazuri. Amezaliwa katika hali ya unyonge, sisi tuwe wenye nguvu. Amezaliwa katika maisha ya chini kabisa, lakini sisi tuishi maisha ya juu. Amezaliwa katika mazingira ya tabu na shida na dhiki, ili sisi Mungu atufanye kuwa matajiri. Kuzaliwa kwa Yesu kumeleta furaha, amani. Sio tu amani peke yake, kumeleta ushirikiano uliovunjika mara ya kwanza pale kwenye bustani ya Eden. Yesu amekuja kukarabati, kurudisha upya ule ushirika na uhusiano sisi na Mungu. Sasa ndugu yangu, hivi leo tunasherehekea kweli Christmas, na tumekuja kumpongeza Yesu kwa happy birthday yake, sawa. Na tutaondoka hapa kurudi nyumbani kwenda kusherehekea sikukuu, sawa. Na ulichoandaa kwa ajili ya sikukuu unakijua mwenyewe, sawa. Lakini kuna wengine watakwenda kusherehekea Christmas sio katika amani, na wengine watakunywa bia akamtukana shoga yake, anasema namuonea aibu, leo ni Christmas, Christmas namnywea bia atanikoma leo. Ni Mkristo eh? Ushaweka appointment tayari. Hiyo sio Christmas. Tafsiri yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Leo anazaliwa wapi? Kashazaliwa tayari. Leo iweje? Aingie maishani mwetu, akufanye wewe kuwa chombo cha Mungu, akutengeneze, akarabati moyo wako uliovunjika. Leo Yesu amekuja kutuganga mioyo yetu, na huyu ni rafiki yetu, na leo tunamwimbia Tunamshangilia, tunamfurahia, lakini aingie katika maisha yetu, awe rafiki yetu kweli, atuongoze katika maisha yote ya kila siku. Zaidi sana akuimarishe katika Ukristo wako wa kila siku. Baada ya Yesu kuzaliwa, malaika akawatokea wale wachungaji wa makondeni kuwapasha habari, kuwanong'oneza kwamba jamani, uko juu, uko juu kuna habari njema. Ipi? Amezaliwa. Nani? Mwokozi. Wachungaji wakasema haiwezekani, tutakwenda kushuhudia wenyewe, kweli uko juu amezaliwa. Hawa wachungaji wa makondeni walipopata taarifa wakafunga safari mpaka Bethlehem, wakafika mpaka pale kwenye zizi la wanyama. Kweli wakashuhudia tukio la kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wakamshukuru Mungu, kama zawadi zao wakatoa, kisha wakaondoka zao. Walipoondoka hawakuondoka kwenda kulala, waliondoka kwenda kuwapa habari wengine, habari njema kwamba amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Wewe ukitoka hapo unaenda kupeleka habari gani? Sijui. Wachungaji wanaenda kupeleka habari kwa wenzao, amezaliwa. Na wewe ukitoka kanisani unapeleka habari gani kwa majirani, marafiki, ndugu, jamaa? Unakwenda kuwaambia nini? Sasa leo ukitoka hapa kawaambie Mwokozi amezaliwa. Amezaliwa kweli kweli, haleluya. Tena amezaliwa mkombozi kwa ajili yetu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Nao waipate amani, waipate furaha ulionayo, wapate changamko la moyo, washangilie kweli kutoka moyoni. Christmas sio pilau. Pilau ni chakula cha kawaida, utakula. Christmas ni kufanya mapinduzi ya kweli maishani mwako, kukaa na Yesu, kuanza upya, kuanza mwaka upya na Yesu. Ndio maana kabla ya mwaka mpya tunakumbuka kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu ili tuanze naye. Na leo Yesu azaliwe ndani yetu, tuone ukuu wa Mungu. Amekuja kuondoa magonjwa, laana, mikosi, umaskini. Amekuja kutufanya sisi kuwa vyombo vya Mungu. Na hivyo tunaposherehekea Christmas, maana yake tunasherehekea kuzaliwa kwake maishani mwetu. Mwambie ndugu yako leo Yesu azaliwe maishani mwako. Mnongoneze kidogo kidogo, tumwambie Yesu azaliwe ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ni sherehe nzuri. Usisahau unapoweka chakula mezani, mwambie Yesu, wewe ndio birthday yako hii. Pilau ilishaiva, soda iko hapa Yesu. Bia usiweke. Usiweke bia mezani ukasema Bwana Yesu tunakushukuru kwa vyote hivi Bwana, tunakuomba ukaribie Bwana, leo ni birthday yako. Yesu anywi bia Bwana, anywi bia. Anakuja anataka moyo wako. Unapokaribisha Yesu, sio mezani, aingie moyoni, akae na wewe, uwe Mkristo wa kweli, mwenye tabia za Kristo, uishi kwa mafanikio na ubarikiwe na ushinde na maadui wanaokuzunguka. Huyu Yesu faida yake ndio hiyo. Christmas hii Yesu asikupite. Anapozuru wengine mwambie Bwana na mimi. Anapotembelea wengine mwambie Bwana mimi usiniache. Ninaposherehekea leo Bwana, fanya kituo ndani yangu, kwenye familia yangu na watoto wangu. Tunakaa mezani kula Bwana, na wewe uwe mmoja wetu. Karibu Yesu, tunakuhitaji Yesu. Maisha ya Mkristo ni maisha halisi yenye tabia za Kristo, sio kweti. Kama kweli tunakubali ni Christmas kazaliwa, azaliwe ndani yetu basi, ili tuone kusudi la Mungu linatimia kwa sisi na Mungu, na ushirika wetu uendelee kudumu katika Kristo mpaka siku ya mwisho. Huo ndio Ukristo ambao Yesu amekuja kwa ajili yake na kutufanya sisi, kutupatanisha, lakini pia kutuimarisha kila siku tuungane na Mungu katika maisha halisia, maisha ya kiroho, ili tuweze kuurithi ule ufalme wa Mungu. Ndio kusudi la Mungu kumleta Yesu duniani, kutuokoa. Okoka leo, mwamini Yesu, tubu dhambi, mkaribishe ndani yako, awe rafiki yako, uishi naye, Mwisho akupe uzima ule wa milele. Na Biblia inasema hivi, kwa maana nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda sana giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Ukiona unachukia nuru, unapenda giza, matendo yako maovu. Na kama nuru mkono wake wa kulia ameshika mfuko wa maembe, na mkono wake wa kushoto amebeba taa ya chemli. Taa ya chemli. Anasafiri kutoka kwao anaelekea mjini wakati wa usiku, giza limeshaingia tayari. Kwa hiyo ameshika chemli ili imsaidie ule mwanga aweze kuona njia. Akafika mahali akasikia njaa. Aliposikia njaa akaona sasa chakula sina na maembe tu haya. Akachukua embe la kwanza, ile taa yake ameweka pembeni. Akachukua embe la kwanza akalikata, akaona limeoza, akatupa. Akachukua embe la pili akalikata ili yale, akaona limeoza, akatupa. Akachukua embe la tatu, alikuwa na maembe 10. Maembe yote 9 kila akikata yameoza, limebaki embe moja. Akaona sasa kinachonifanya nione hawa wadudu ni taa ya chemli. Alichofanya akaamua kupasua ile taa kuwe na giza, alafu akachukua kisu akasema sasa nalikata ile embe pote ile mbali, hata kama litakuwa na wadudu na kula hivyo hivyo. Christmas kusherehekea bila Yesu, unasherehekea gizani, na Christmas hiyo kwako itakuwa haina maana. Lakini kama utasherehekea na Yesu mwenyewe aliyezaliwa, maana yake unasherehekea kwenye nuru. Na kama utasherehekea kwenye nuru hautakula wadudu. Lakini kama utasherehekea Christmas hii nje ya Kristo, ndugu yangu, uwe makini, unaweza ukaenda kula wadudu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Ulishinda kwa kushika siku zote maishani na kufani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi mengi, tumshangilie Mungu kwa nguvu, kwa utukufu. Asante sana. Mimi binafsi ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu nilivyojifunza. Hata mimi nimewahi kusikia watu wanasema zima taa tule maembe. Taa ikiwashwa maembe huwezi kula. Zima taa ili tule maembe. Kumbe utakuwa unakula wadudu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tutoe sadaka ya shukrani ya neno. Shukrani ya neno, tutoe sadaka ya shukrani ya neno. Wakati tunatoa sadaka ya shukrani ya neno, tutakuwa tunaimba wimbo huu hapa. Praise team, ka stand by. Nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba, nimeuona
Baba, nimeuona mkono
Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
ukizunguka pande zote, nimeuona
Nimeuona mkono wa Bwana
nimeuona mkono wake,
ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
nimeuona
Nimeuona mkono wa Bwana
nimeuona mkono wake,
ukishuka toka mbinguni kwa Baba.
nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka,
Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba, nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nimeiona damu ya Yesu ikinishindia kwenye magumu yote. Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Nimeuona mkono wa Bwana
Nimeuona mkono wake.
ukishuka toka mbinguni kwa Baba.
Oh, nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande.
Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Oh, nimeuona mimi
Nimeuona mkono wa Bwana
uko kulia na kushoto, nimeuona jamani.
ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Nilipojiona nashindwa mimi oyoyo, alikuja Yesu kunishika mkono wangu. Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nilipoona nafeli kabisa siwezi, alikuja mfalme wa wafalme Yesu. Oh, nimeuona mkono wake ukizunguka pande zote. Nimeuona mimi
Nimeuona mkono wa Bwana
umetenda makubwa kwangu.
ukishuka toka mbinguni kwa Baba.
Nimeuona
Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
nimeuona mkono wake,
Nimeuona mkono wa Bwana
kazaliwa kwa ajili yangu mimi Yesu.
ukishuka toka mbinguni kwa Baba.
Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Asante Praise. Basi kwa nafasi hii tutatoa sadaka ya ahadi, jengo na mfuko wa elimu. Wakati huo kwaya ya kina mama watakuwa wanaimba. Karibuni sana kina mama.
Vakwinoma, vakwinoma, abana ba Yesu, abana ba Yesu, vakwinoma, vakwinoma, abana ba Yesu, abana ba Yesu. Makofi kwa ajili ya kwaya ya kina mama. Asante. Basi nafasi hii tukaribishe kwa fungu la 10. Nafasi ya fungu la 10. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Bwana pokea sifa hizi, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka pia na roho yangu. Hivi nitoe nini ambacho cha thamani ila roho yangu? Bwana pokea tena uzijaze baraka pia na roho yangu. Malaki 3:10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye asili ya mema yote, neno lako ni kweli katika mioyo yetu. Tunapolisikia tunaamini, na ndivyo Bwana unafanya sawasawa na neno lako. Unalitazama neno lako upate kulitimiza. Nasi tumekuja mbele zako kwa neno kutoka Malaki 3:10. Baba, ulivyosema ndivyo tunavyoamini. Watoto wako wako madhabahuni pako wakiwa na sadaka ya fungu la 10. Mungu, naomba uwabariki sawasawa na neno lako. Neno lako hili litimie katikati ya watoto wako, ili watoto wako wakaone nguvu na uweza wako, jinsi ambavyo unafanya kazi katikati yao. Wabariki Mungu wa mbingu na nchi, bariki maisha yao, bariki kazi zao, bariki mahali wanapata mkate wa kila siku, bariki mifugo yao, bariki kazi za ofisini kwao, bariki mashamba yao. Mungu wa mbingu na nchi, mikono yao ibarikiwe. Usiwaache wala usiwapungukie, kila kitu chao kikabarikiwe, watoto wao wakabarikiwe. E Mungu wa mbingu na nchi, watoto wao wafundishwe na wewe Bwana kuzijua njia zako na kukuishia wewe. Watunze kwa uweza wa nguvu zako, na neno lako likawe katikati yao likiwaongoza siku zote za maisha yao. Tunawazingira kwa wigo wa moto na ulinzi wa nguvu za Roho Mtakatifu kila mahali wanapokuwa, walindwe na wewe.
Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda siku zote za maisha yenu. Amen. Karibu mumtolee Mungu sadaka. Kikapu kipo hapo mbele yenu, mtoleeni Mungu sadaka ya fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna wale wamekuja na marejesho kwa ajili ya ununuzi, upunge mkono namna hii, kamati tukuonyeshe mahali ilipo. Asante, asante. Basi niombe kamati muwe pale pembeni ili watu wawafikie kwa marejesho. Kamati tafadhali, mpo? Kamati wako pale tayari? Basi wakati kwaya kuu wanaimba pambio, wakati wenzetu wanarejesha pale, karibuni sana kwaya kuu kwa pambio, mwe mnaimba nyimbo zote. Sasa nimeshasema kwaya kuu, bado mnatazamana. Wazee wa kanisa wanagawa fomu, mpokee fomu na muonyeshe ushirikiano wa kuzirudisha ili muweze kupata namba mpya. Ukiona umesahau namba, usiandike namba yoyote. Njoo na karatasi yako ikiwa plain, tutakupa namba mpya. Kwaya kuu naomba mkae chini mwe mnafuata maelekezo. Nimesema pambio, mnaleta kitu kingine. Umoja wa vijana pambio, wakati kamati wanaendelea.
Anapendeza, nimemwona, anapendeza, nimemwona, memona, anapendeza, nimemwona Yesu, nimemwona, anapendeza,
Katibu tafadhali, katibu.
nimemwona, anapendeza, nimemwona, yeah.
Makofi mengi mengi kwa vijana. Kanisa, makofi mengi mengi kwa vijana. Asante sana, asante sana kamati, wameshamaliza. Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu,
Analeta vyote ulivyonipa, ni moyo na mwili wangu, hata na mawazo yangu, ndiyo heshima yangu.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya matoleo, sadaka ya fungu la kumi, shukrani ya pekee, dhabihu, ahadi zetu, hiari zetu, tunatoa madhabahuni pako. Litukuzwe jina lako. Tunaomba upokee sadaka hizi zote, zifanyike manukato mbele ya kiti chako cha enzi, ili e Mungu wa mbingu na nchi ukapendezwe na sadaka hii, matoleo haya yapate kibali machoni pako, ili Mungu wa mbingu na nchi nasi tukaone neema na baraka kutoka kwako. Asante Mungu mtakatifu kwamba utaenda kumgusa kila mmoja wetu kwa namna yake na kila mmoja kwa jina lake. Utukufu wako ukawe pamoja nasi ili utubariki siku zote za maisha yetu. Kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba usikie kuomba kwetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tuendelee kuomba. Mungu mtakatifu, Mungu mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, wewe umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote, na sisi tunakuja mbele ya madhabahu yako tukiomba kwa ajili ya wote walioko mahospitalini wanaumwa na walioko majumbani. Tunawakabidhi mikononi mwako Mungu Jehova. Wewe unawafahamu kila mmoja kwa jina lake. Mungu wa mbingu na nchi, naomba ukawaguse. E Bwana, asubuhi ya leo wakauone wema wako, ukawaguse kwa uponyaji. Wengine wamekaa katika hali ya ugonjwa muda mwingi, wamelala miaka mingi. Tunalituma neno lako la uzima mahali walipo Bwana, ukawaguse, ukawaponye watoto wako sawasawa na kusudi lako katika jina la Yesu. Na wengine wamekosa amani, Mungu tunaomba ukawape amani kupitia mwana wako Yesu Kristo, aliyeibeba amani kwa ajili ya ulimwengu, aliyebeba amani kwa ajili ya upatanisho, aliyebeba amani kwa ajili ya ukombozi, aliyebeba amani kwa ajili ya kutufungua katika vifungo mbalimbali. Mungu mtakatifu, ninakusihi e Bwana, ukamguse kila mmoja wapo ili akaone wema wako na ukuu wako katikati ya maisha yao. Asante Baba wa mbingu na nchi kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakitafuta kazi, wameandika barua sehemu mbalimbali kuomba kazi.
Na haikuwezekana. E Mungu wa mbingu na nchi, kwa kibali hiki cha leo, naomba Mungu wakaweze kupata kazi kwa jina la Yesu. Mungu mfalme, wakaitwe mahali ambapo hawakutarajia kwamba sasa tunaitwa, wakaitwe e Bwana, kwa sababu wewe umetangulia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, unayajua mahitaji ya washarika wa Kijichi, unajua maeneo wanaopopita, wengine wanapita katika mazingira magumu. Mungu mtakatifu, naomba uwaonekanie, waonekanie kwa njia moja au nyingine, vile upendavyo wewe Mungu, na kwa uweza wa nguvu zako za kimbingu, ukawainue kila mmoja kwa namna moja upendavyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu mtakatifu, wengine wanakaa katika hali ya kutengwa, wamekosa amani, miili yao imedhoofika. E Mungu wa mbingu na nchi, wewe uliye Bwana wa amani, ukaguse mioyo yao e Mungu, wakapate kuwa na amani, wakakurudie wewe e Bwana, ili wakaishi pamoja na wewe, ili waendelee kuona wema wako. Sante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Naomba uwabariki washarika wote wa usharika huu wa Kijichi, kila mmoja kaione njia ya amani, kila mmoja kaone njia ya baraka, kila mmoja kaone njia ya mafanikio. Watoto wako wanapokuja mbele zako wakitoa sadaka zao, sadaka zao zifanye njia mahali pasipo na njia, ili wakaendelee kufanikiwa, wakafanikiwe kwa watoto wao, wakafanikiwe kwa maisha yao, wakafanikiwe kwa kazi zao, wakuone wewe Bwana ukitenda, ili watoto wako waendelee kukutukuza katika jina la Yesu. E Mungu wa mbingu na nchi, wengine wamekosa amani kwa sababu hawana majibu, wana maswali yasiyo na majibu. Wewe ni Bwana uliyekuja kuleta amani kwenye mioyo yetu. Naomba ukajibu maswali yasiyo na majibu kwa kila mtu. Muonekanie Bwana, muonekanie mama yule, muonekanie baba yule, muonekanie yule binti ana maswali mengi machoni pako, lakini e Mungu wa mbingu na nchi, hakuna mwingine awezaye kujibu bali ni wewe peke yako. Naomba uwaonekanie watoto wako, naomba uwape neema e Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kazi za uharibifu za yule mwovu adui shetani, yule joka wa zamani anayejitokeza kwa ajili ya kuwapofusha watu ili wasijue na kuelewa neno lako Mungu. Ninasimama kinyume naye kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kila kusudi aliloliandaa mbele ya washarika wa Kijichi kwa jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha kazi zako, ninaharibu mipango yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ratiba zako ninazichana katika jina la Yesu. Kazi zako zote ibilisi ulizozipanga kwa ajili ya wana wa Mungu hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninawaficha katika podo takatifu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, wakafichwe kwazo ili adui asiwaone. Watetee watoto wako Bwana, kila mahali wanapokuwa, walindwe na nguvu zako, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Mfalme. Ninaomba usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Baraka hizi naziachilia kwako, zitembee pamoja na wewe kila mahali utakapokuwa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo.
E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumekaribia na mwisho wa ibada yetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa neema, lakini pia kuwashukuru ninyi washarika mmoja mmoja. Mungu awabariki sana kwa kuona umuhimu wa ibada hii. Mungu awabariki sana. Na cha pili, kumekuwa na utulivu, wengi hawajatoka, tuko mpaka sasa. Mungu awabariki sana, muendelee kuwa na utulivu huo katika ibada na Mungu aendelee kuwatunza. Lakini pia vikundi vyetu wamehudumu. Mungu awabariki kwaya kuu, Mungu awabariki kwaya ya kina mama, Mungu awabariki kwaya ya uinjilisti, Mungu awabariki kwaya ya vijana. Lakini pia Mungu awabariki praise team. Na washarika wote tuliimba wimbo wa pamoja. Mungu atubariki sana. Basi tunapotoka tutafunga ibada yetu pale nje. Niombe praise team watatutoa kwa wimbo. Karibuni. Uko nje, wazee wa kanisa, nje kuna mvua? Hakuna. Kupo shwari, tutafunga nje. Wapendwa, ibada ya kesho tutakuwa na watu wanaorudi kundini. Ikiwa uko hapa ungependa kurudi kundini, basi kwa dakika chache unaweza ukafika ofisini tukasemezana na wewe ukawa mmojawapo wa kurudi kundini kesho. Karibuni sana.
Yeah. Maisha yangu hata usiku hata mchana, Yesu ni wangu wa siku zote. Yeah, Yesu, Yesu ni wangu wa siku zote. Yeah.
Yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana.
Hata usiku, yeah. Yesu, Yesu, yeah.
Yesu ni wangu wa siku zote.
Tuimbe, ah. Yesu ni wangu wa siku zote, le, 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 le. Hata ningekuwa na mama yangu, eh. Angenipenda kama na Yesu, yeah. Yesu ni wangu wa siku zote. Hata ningekuwa na mama na baba, yo, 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 angenipenda kama na Yesu, yeah. Yesu ni wangu, ni wangu mimi pekee. Yesu ni wangu wa siku zote. Ah, yeah, Yesu, yeah, yeah.
Yesu ni wangu wa siku zote.
Yeah.
Yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana.
Hata usiku, yeah, Huyu Yesu,
Yesu ni wangu wa siku zote.
Yesu,
Yesu ni wangu wa siku zote.
Suti, tuanze.
Yeye anajua maisha yangu,
Hata usiku,